Habari katekista.
Niko salama Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Nyeri.
Asante, asante. Unaitwaje?
Mimi kwa majina naitwa Katekista Patrick King'ori Ndirangu.
Na umetoka, umezaliwa huko?
Kusaliwa si hapa parokia ya Mtakatifu Benedetto Kiamuiru, bali ni msaliwa wa parokia ya Mtakatifu Yosefu ya Kanja.
Asante sana. Mnafanya kazi na Father hapa?
Tunahudumu hapa na Baba Paroko Paul Kimani.
Asante. Asante. Na unajua kuna makatekista wengi ambao wakati huu katika janga ambao wanahudumu katika kanisa, lakini wako na shida tofauti kwa sababu Wakristo hawamo na kazi labda ile ya kuendeleza na kusaidia Wakristo katika kukua katika imani, labda wakati huu wanaona hawana kazi mingi, lakini ningeitaka tuwatumie ujumbe huu wote waliomo popote mulimo, makatekista wote twawasalimu nyote, tumsifu Yesu Kristo, tumsifu milele. Wakati huu wa janga hili, kumbukeni ni nyinyi mmepewa kazi ya kuwa wale watalinda na kukuza na kusaidia imani iendelee na kukua na kuchanuka katika kanisa letu. Ni nyinyi mnawekea maji, ni nyinyi mnasaidia Wakristo kuwa na hamu hiyo ya kumjua Kristo, na wakati mwingine nyinyi mnahudumu wakati padre hafikii Wakristo. Ni wakati huu ambao labda kwa sababu Wakristo hawaji kwa makanisa, mnaweza kuwa mwasikia kama mmekufa kidogo, yani roho zenyu zimepungua kidogo. Na waomba msife moyo, inueni mioyo na yale ambayo tumekuwa mkifundisha ya kuwa ni muhimu sala na maombi ndio inatufanya tuwe na nguvu za kueneza kazi ya shamba la Kristo, shamba la Bwana. Ndipo sasa mtakuwa mfano mwema katika maisha ya sala. Na waomba makatekista wote, waume kwa wanawake, popote mlimo, muwe mfano mwema katika familia wakati huu wa janga hili, muwe mfano mwema wa kuinua sala. Na tena mkumbuke, mnapopata fursa, njooni muombe Bwana katika Ekaristia Takatifu, maombi ya kuwapa nguvu. Hii ni wakati wa kuongeza nguvu za imani, ni wakati wa kuweka mizizi ambayo imeenda chini kabisa, mizizi ya kuwa Wakristo wanaojua ya kuwa Bwana anatushika mikononi, anatujali. Na ninyi mnatakiwa mpatiane matumaini kwa wote. Basi ujumbe wenyu mkiwa mnawasiliana katika SMS, ujumbe wenyu mkikutana na wengine waambie msife moyo, tu mikononi mwa Bwana, Bwana anatujali. Na baada ya korona tutajenga kanisa. Basi furaha iwe kwenyu na baraka tele kwa familia zenyu, na tena mjue ya kuwa kanisa inawajali, inangojea mrudi kwa nguvu katika udumishi kanisani. Mungu awabariki nyote makatekista, na muwe na moyo wa kuwa pamoja na Kristo hata katika hali hii ya janga na kuwa manyumbani. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.